Poa, inakuwaje?
Aisee, safi kabisa. Unaizungumziaje kwanza hii siku? Huyu ni karibu mwaka wa 10 sasa 12 naenda tangu mwanze kufanya siku ya wananchi.
Yep. Hii siku mimi naizungumzia kama ni siku kubwa, ni tukio kubwa ambalo linatazamwa kidunia, sio Tanzania wala Afrika tu. Ni dunia nzima inaangalia sisi tunafanya nini, kwa sababu ukiacha vitu vyote, hili ndo tamasha kubwa sana Afrika. Sidhani kama kuna timu ina matamasha makubwa kama Yanga inavyofanya. Wengine wanafuata tu ili mradi wamefanya, ila sisi tunafanya tamasha ambalo linafuatiliwa na watu wengi zaidi, wengi sana. Kama unavyoweza kuona watu hawa wote waliopo nje, hawa wamekosa siti ndani kwa sababu ule uwanja umejaa, umefurika majira ya saa 5 tu uwanja ulikuwa fulu, watu wamekosa sehemu za kukaa. Ndio maana mara nyingi huwa tunaomba serikali ituruhusu tuweze kukaa hata juu ya mapaa yale pale ya uwanja wa Mkapa ili tutoshe, kwa sababu inawezekana uwanja huu ni mdogo sana kwetu wananchi kwenye issue kama hizi.
Kuna watu walikuwa wanaona kwamba kiingilio kile ni kikubwa mno, yani hasa wakilinganisha na kiingilio chao, wakawa wanasema haiwezekani Yanga kujaza kwa sababu kuna historia huko, kunaonekana kuna timu iliwahi kuchukua kombe imefika sijui robo finali, lakini haikujaza uwanja, iliweka 10,000 kiingilio, lakini tunaona kama matokeo yake tofauti. Hii kwako ina maana gani?
Imeniongezea kitu na watajua tofauti yetu sisi na wao. Wao timu yao ni ndogo, lazima weke kiingilio kidogo, lakini sisi timu yetu ni kubwa sana, na ndio maana tumeweka kiingilio kikubwa. Wao wanaona kiingilio kikubwa 30,000 au 10,000, lakini sisi tunaona ni kiingilio kidogo. Tena Yanga hawajatutendea haki kabisa, kwa sababu hawajaitendea haki timu. Timu ya Yanga ni kubwa sana, ilibidi kiingilio cha kwanza kiwe 30,000, alafu ile pale Royal VIP ingekuwa VVIP ingekuwa hata 500,000, 700,000, alafu mzunguko 20,000, 30,000, VIP B ingekuwa 50,000, kwa sababu timu yetu ni kubwa sana, uwanja hautoshi huu. At least wangeweka viingilio vya namna hiyo kidogo, ingekuwa wametendea haki timu, kwa sababu Yanga ina watu na watu ni sisi. Wewe mwenyewe unaweza ukaona leo walisema kiingilio kikubwa, lakini ukicheki ni kwamba watu hao wamekosa siti ndani, sio watakwenda kusimama kwa sababu watu wamefurika kuanzia saa 5. Hii ndio timu ya wananchi bwana, hatuna jambo dogo.
Kukosekana kwa mhamasishaji Haji Manara, unafikiri kulikuwa kuna madhara yote mwaka huu? Wakaleta wengine, mfano tulimuona mtu mpya Tajiri Undi akawa ndani ya Yanga
Unajua kila kitu kinakuja kwa makusudi. Angekuwepo Haji Manara, leo kungekuwa vurugu kubwa sana hapa, kwa sababu watu wangekuwa wengi sana zaidi ya hii, wangekuwa mara tatu ya hii.
zaidi ya hii.
Sasa fikiria Haji hayupo, watu wote hao. Je, angekuwepo ingekuwaje? Kwa hiyo kila kitu kinakuja kwa makusudi. Ila yote kwa yote, Yanga ni timu kubwa sana, hakuna timu kama Yanga.
Kuna watu wamekuwa wakisema kwamba nyinyi level zenu bado mnasajili kwa kuiwaza Simba, mnacheza mechi zenu, ushabiki wenu kwa kuiwaza Simba, ila Simba kwa sasa wanawaza kimataifa. Unazungumziaje hilo?
Lini Simba kasajili wachezaji Ulaya? Lini Simba kasajili wachezaji Ulaya? Sisi tumeleta wachezaji kutoka Ulaya. Faridi tulimtoa Ulaya akarudi Tanzania. Aziz Ki katoka Ulaya akaja pale Ivory Coast. Bigirimana katoka Ulaya Newcastle kaja Yanga. Wao nani katoka Ulaya? Hawana hata mchezaji mmoja kutoka Ulaya. Zaidi zaidi watapanda Ratco mabasi kwenda kumfuata Akpan Tanga, watapanda basi kwenda Kagera kumchukua Kapama, basi ndio usajili wao. Hawana usajili mwingine wote wa kututisha sisi. Lakini sisi tumeleta vyuma. Ukitaka kujua tumeleta vyuma, tarehe 13 tunampiga 9 tukiamka fresh. Yes.
Okay, watu wana wasiwasi kuhusiana na mwananchi kimataifa kwa sababu kwa matokeo tunayokumbuka ya mwaka jana ilikuwa ngumu sana. Unazungumziaje kwa mwaka huu? Na bado kile kikosi kilikuwa bora na kimechukua ubingwa wa ligi kuu, lakini kimataifa inaonekana kimesuasua sana.
Wananchi au watu wote ambao wana mashaka na Yanga wasubiri kuangalia fainali ya kombe la kimataifa au CAF Champions League, Yanga ikicheza fainali, mchezo wa kwanza na wa pili. Sasa hivi kuna fainali mbili. Yanga tusipochukua kombe la Afrika tutakuja na medali za Afrika, sio shirikisho, klabu bingwa barani Afrika. Tuna kila sababu kwa sababu tuna watu kweli kweli. Yes.
Tuongelee mchezo wa leo Yanga na Vipers, mchezo tu wa kirafiki, lakini Vipers sio mchezo, wanaweza wakamdhalilisha mwananchi hapa ndani, tusifurahi siku yetu, siku ya sherehe yetu.
Tunapiga 5 leo. Leo tunapiga 5. Vipers tunakwenda kumchakaza. Tunapiga goli 5. Wewe haina haja ya kuniuliza swali jingine. Kaa usubiri uangalie mpira utakaochezwa hapa. Hata Manzoki mwenyewe ataahirisha kusaini Simba leo.
Okay, asante kwa muda wako.
Ah, boy.